Young Africans wanaendelea kusuka kikosi bwana. Farouk Komara. Watu wanataka kujua Hamisi Kabwe, najua unawajua jua sana wachezaji hawa.
Ni kweli.
Vipi, ni mali kweli kweli Young Africans amepata mali hii?
Young Africans wampata mahali. Farouk Komara ni beki mzuri. Mimi nikwambie na siri yangu moja. Mchezaji akitoka ASEC Mimosa. Akitoka ASEC Mimosa. Kakulia ASEC Mimosa. Hiyo mali.
Haendi mtu ambaye hajui.
Wewe. Yaani utoke ASEC Mimosa uende sijui Afrika Kusini usiwe mali. Wewe. Bro, fuatilia wachezaji wote ambao wametoka ASEC Mimosa. Hata wakirudi hapa kucheza ligi ya Tanzania hawafeli.
Ligi yao bora sana eh?
Sio ligi yao, wana produce wachezaji wazuri. Wale wana produce wachezaji wenye level ya kawaida, wana produce wachezaji wenye level ya kati na level ya Ulaya, yani A list. Yaani pale pale Ivory Coast anatoka mchezaji anaenda moja kwa moja Ulaya. Kuna dogo mmoja anaitwa Bozuma Toure amesajiliwa msimu huu Newcastle United. Alitoka pale ASEC Mimosa. Pale. Alafu wana wachezaji wao wenye level ya kati ambao watawauza Afrika. Wanacheza kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, ndo wanaona sasa wakina Yanga, wakina Simba wanasajili. Wakina sijui Red Arrows, sijui Golden Arrows, sijui wapi wanasajili hawa. Ndo hawa sasa wakina Anicet Oura. Sijui mnaelewa vizuri, wakina Pacome Zouzoua, wakina Tola kwa Sia. Wewe unamwonaje Tola kwa Sia? Unamwonaje Pacome Zouzoua? Anicet Oura. Nilikwambia kuhusiana na Ismail Toure. Chuma sio chuma. Watu sio nikamwambia wewe mchezaji anatoka ASEC Mimosa hawezi kuwa boya. Sio baya Ismail Toure umemuona. Kaja pale kachukua na sio ametengeneza pacha yeye na Rushine De Reuck. Uongo kweli? Aziz Ki. Yaani hao nakutajia ni wachezaji ambao wametoka wapi? ASEC Mimosa. Bro, ASEC huwa hawatengenezi mchezaji kikawaida kawaida, wanamtengeneza kwenye aspects zote za kiufundi. Si mnaona vizuri eh? Unamuona huyo?
Farouk Komara.
Huyo katoka moja kwa moja kwenye academy, katoka mpaka kwenda Golden Arrows. Sio kwa bahati mbaya my brother. Nilikuwa nikimwangalia alipokuwa Golden Arrows. Siku moja nimekaa niko naangalia mechi ya Orlando Pirates na Golden Arrows. Kacheza mechi 19, mechi zote za kimashindano kwanza. Mechi 19 za kimashindano kuanzia PSL kuja mpaka ile Carling Cup Black Label mpaka ile Telecom sijui knockout. Mechi 19. Kaka, huyu jamaa ni commanding defender, anafika kweli kweli. Alafu uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Sifa yake ya kuchezea mpira inatokana kwamba ana uwezo wa kucheza kama midfielder, yani defensive midfielder. Siku Yanga wamekosa defensive midfielder pase yule combative, unaweza kumweka ndugu yetu Farouk Subra vizuri bwana, nenda kakae pale chini kwenye eneo la kiungo na akacheza vizuri. Sina maana ya kwamba anaweza tu akaja akafanikiwa, kwa sababu sometimes mazingira yanaweza yakamfanya mchezaji asifanye nini, asifanikiwe.
Ila yeye kama yeye
Ila yeye kama yeye kwa uwezo na ubora ni mchezaji mzuri, na ndio maana amecheza ligi ya Afrika Kusini, na ndio maana kapita ASEC Mimosa. Na kwa jinsi nilivyomwangalia, kwa maana ya ule ufundi kama beki wakati, kama defensive midfielder, ana sifa zote, mrefu, pasa mzuri. Alafu kingine kilichonifurahisha kutoka kwake ni pressing resistance mzuri sana. Yaani ana uwezo wa kushinda pressure ya washambuliaji na watu ambao wanakuja kumtia pressure. Unajua kuna wale mabeki ambao mfano tumtolee mfano labda Bakari. Bakari kuna muda ukimfuata ukimtia pressure anapata kiwewe, anapoteza mpira, au Yusuf Kagoma. Sijui vizuri. Lakini kuna mchezaji ukimfuata anaweza akakutisha kama anaenda huko afu kapita, yeye akageuka afu akatoa pasi. Ndio unasikia kwenye uwanjani pale chips zinarapika. Sijui vizuri. Ndio aina ya mabeki kama yule. Yaani alivyo alivyo tu ni kama Rushine. Yaani alivyo alivyo, yes.
maana
Lakini sasa kuna shida moja ambacho sijakielewa kwa Yanga ni kitu hichi.
Ukimwangalia yeye, ukimwangalia Ibrahim Bacca, ukimwangalia na Musa, Mohamed Musa, wana sifa zinazofanana. Hapa sijaelewa Yanga wametafuta nini? Yaani wao wote watatu wana sifa zinazofanana. Ndio sijafanya nini?
Hapo ndio hujaelewa.
Sijaelewa. Ila nilitegemea Young Africans waingie sokoni kwenda kutafuta beki ambaye ana sifa zinazofanana na Dickson Job. Kwa sababu naamini Young Africans ndio wamekosa beki wa namna hiyo baada ya Dickson Job kufanya nini? Kuumia. Kwa sababu ukiangalia pacha ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca wakikutana na timu ambayo inafika zaidi kwenye goli wanafanya makosa sana, kwa sababu wote ni watu ambao hawajatulia, wanatoka sana kwenda kwenye matukio. Ukimwangalia pia hata Faruk naye ndio hivyo hivyo, Mohamed Musa naye ndio huyo huyo. Na ndio maana unaona Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto walikuwa wakicheza na Dickson Job, kuna utulivu kwenye eneo la ulinzi la Yanga. Nilitegemea waingie sokoni kwenda kutafuta huyo beki ambaye atakuja kuituliza ile safu ya ulinzi ya Young Africans.
Pengine hii ndio sababu ambayo nimeona umeandika kwenye andiko lako hapa kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba kazini kwa Bacca na Mwamnyeto kuna kazi. Hii ndio sababu pia inayofanya andike hivi.
Perfect kabisa. Kwa sababu ni aina ya beki ambaye anaenda kuwa challenge moja kwa moja hao watu wawili. Na tuseme na Mohamed Musa ambaye hatujamuona na yeye, sijui itakuwaje. Anaenda kuwa challenge kwa sababu style yake ya uchezaji na hao inafanana. Tena kama Bakari ana makosa mengi, lakini huyu ana makosa mengi yeye pamoja na Ibrahim Bacca.
Okay.
Sijui unaona vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo kidogo nataka nione, lakini walikuwa na Frank Assinki. Ukimwangalia Frank Assinki na yeye alikuwa na utofauti kiuchezaji na Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sijui unaona vizuri. Na huyu pia Faruk. Kwa sijui Yanga wamelenga nini. Of course naheshimu viongozi, lakini kwenye eneo la scouting mimi naona kama bado hawajaniridhisha binafsi mimi. Kama wamewaridhisha mashabiki wengine sawa, ila mimi ukiniuliza nakwambia no. Mbona kama flat hapa, kama kuna usajili umefanyika flat hapa. Ilibidi Young Africans watafute beki mwenye sifa na instincts kama za Dickson Job. Na ndio maana Yanga unaona msimu uliopita walikuwa na baji wa chini ambaye ana instincts za mtu kama Khalid Aucho. Unaona walihangaika hangaika hapa katikati, ndio wamedondokea kwa Fred Ngoma. Lakini unaona walikuja na Damaro Kamara. Damaro Kamara naye ilikuwa che tu che. Hana hizo sifa. Lakini kwa Fred Ngoma ana kila kitu.
Fred Ngoma vipi?
Ana kila kitu Fred Ngoma.
Mashine.
Bonge moja la kiungo. Unajua kuna eneo labda aje afeli kwa sababu za mpira. Bro, mimi mtu wa mpira. Nimemwangalia Fred Ngoma kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Na wewe unajua mimi nafuatilia ligi ya Morocco, Botola Pro League. Nalipia bando pale na wewe unajua kabisa nimeweka internet kwa sababu ya kuangalia ligi ya Morocco.
Niangalia mwanzo mwisho.
Bro, ni friji. Fred Ngoma ni friji. Yaani kazi yake ni kupooza vitu vya moto. Ikitokea anafeli ni sababu za kimpira jamani. Sina maana mimi ni mtabiri tambitambi wala marehemu Sheikh Yahya au mimi ni Mungu kwamba nikisema neno langu atakuja atafanikiwa. Kwa sababu kuna watu wengine tunaweka receipt, receipt ya nini wewe?
Ila kwa unavyomuona
Sisi hapa tunazungumza kwa kile ambacho tulichofanya nini, tulichokiona. Kwa jinsi ambavyo nilivyomuona. Kaka, ligi ya Morocco ni ligi ngumu. Ligi ngumu. Ligi yenye mafundi ndio ligi namba 1 hivi sasa barani Afrika. Ngoma ni mashine. Mchezaji wa Yanga ni mashine.
Fred Ngoma,
Ni mashine. Yule kiungo ni friji kaka. Kazi yake kupooza mashambulizi, kutuliza timu, pasa mzuri. Bana, anatumia sana akili.
tusubiri ligi ianze.
Tusubiri ligi ianze, tusubiri tu tuone, kwa sababu unaweza ukasajili mchezaji mzuri pia mazingira yakafanya nini? Yakamkataa. Hiyo ni kawaida. Nzuri. Sasa umeona anavyosema hivi? Kuna mashabiki wengine ni mavichwa box. Wewe si ulisema Fred Ngoma atakuja kufanikiwa wewe. Tunazungumza kabla hajaja hapa. Tusubiri tufanye nini? Tumuone.
Shukrani sana bwana Kabwe.
Asante sana.